Ikungi mpo? Asante sana Ikungi, asante sana. Nimerudi. Wasiyempenda kaja. Leo hii ni siku yangu ya kwanza ya kampeni baada ya kutumikia kile kifungo cha uongo, kifungo cha uongo, kifungo haramu, kifungo batili kabisa. Hivi inawezekanaje? Inawezekanaje? Wanasema nimefanya kosa mie, lakini ngoja twende taratibu. Wanasema nimefanya kosa mie, alafu mashtaka yanapelekwa kwa katibu mkuu wa chama. Mshtakiwa mie, anayeambiwa jibu kesi katibu mkuu wa chama. Anayeitwa kwenye kesi akajitetee sio mshtakiwa mie. Katibu mkuu wa chama anaambiwa kajitetee. Mnanipata? Alafu wanapitisha hukumu, badala ya kuniletea mie hukumu wanampelekea katibu mkuu wa chama. Utaratibu gani? Utaratibu wa nchi gani huo? Sasa kifungo kimeisha jana, na huu ni mkutano wangu wa kwanza. Na Mungu, mkutano wangu wa kwanza ni wa nyumbani kwetu. Tumshukuru Mungu kwamba ametuweka hai, tumekutana tena. Aliye anajua kama tungeweza kuonana tena baada ya yote yale, lakini Mungu ni mwema na Mungu ni wa haki, tumekutana tena. Sasa tuna mengi sana ya kuzungumza, na mie nina mambo mengi sana ya kuzungumza na nyie ndugu zangu na wazazi wangu. Sasa naomba nianze kwanza kuzungumza mambo mawili matatu ya nchi yanayohusu nchi yetu, lakini yanayohusu uchaguzi mkuu huu. Na nataka niyazungumze hayo ndugu zangu, kwa sababu hatufanyi mkutano hapa Ikungi peke yake. Mkutano huu unaangaliwa kama hapa tulipo, kuna watu wanatuangalia Tanzania nzima na kuna watu wanatuangalia sehemu mbalimbali za dunia hii. Kwa hiyo hatuzungumzi tu na watu wa kwetu, tunazungumza na Tanzania nzima na tunazungumza na dunia. Kwa hiyo ni vema nizungumze mawili matatu ya uchaguzi mkuu huu yanayohusu nchi yetu, ili yasikike hapa na yasikike kila mahali katika nchi yetu. Jambo la kwanza ndugu zangu ni hili ambalo viongozi wetu wamelisema hapa mara kwa mara. Jana katibu wetu wa kata ya Muhintiri amezikwa baada ya kuuawa kinyama kabisa kwa kukatwa mapanga. Kwa kukatwa mapanga. Mnafahamu, kwa sababu ni katibu wa Chadema ameuawa, hakuna atakayekamatwa, hakuna atakayeshtakiwa, hakuna atakayechukuliwa hatua za kisheria. Hii ndiyo hadithi ya Tanzania. Kwa sababu ni kiongozi wa Chadema ameuawa, hakuna kitakachofanyika.
Utusaidie bwana.
Nyie mnafahamu, wanafahamu, na dunia inafahamu, na Mungu anafahamu. Tumekuwa tunaonewa, watu wetu wanauawa. Jeshi la polisi ambalo linasema wajibu wao ni kulinda raia na mali zao, hawajawahi kulinda raia walio wanachama wa Chadema. Katika uchaguzi huu tangu Kampeni za uchaguzi huu zianze, katibu wetu ameuawa Tunduma, katwa mapanga kama huyu wa Muhitiri juzi. Waliokamatwa wagombea 8 wa udiwani wa Chadema na viongozi wengine wa chama wa mkoa, wilaya na jimbo na kata 17, watu 25 hao ndio wameshtakiwa kwa kuchoma moto. Ofisi yetu ya Mbeya ilichomwa moto, hakuna aliyekamatwa. Kwa hiyo sisi wa Chadema ni watu wa kufanyiwa kila aina ya uovu na jeshi la polisi wanaolipwa mshahara wa kodi zetu hawatulindi, hawachukulii hatua wale wanaotuua na wale wanaotuumiza. Na hii haijaanza leo, haijaanza uchaguzi huu. Tangu Magufuli ameingia madarakani 2015, ni viongozi wangapi wa Chadema ambao wameuawa? Ni viongozi wangapi wa Chadema ambao wameshtakiwa kwa kesi za uongo? Ni wangapi ambao wameharibiwa biashara zao? Wengi sana. Ni wangapi ambao wameumizwa kama mimi? Wengi sana, wengi sana. Mbunge mpigwa risasi 16 katikati ya majengo ya serikali wanakokaa mawaziri. Jeshi la polisi na serikali ya Magufuli inasema hawajui nani aliyefanya, hawajakamata mtu, hawashuku mtu, hawana mpango wa kututetea kwa sababu wanaotuonea wanawafahamu. Ni mara ngapi viongozi wetu wamepigwa hapa na hawa vijana wanaofunzwa mafunzo ya kijeshi na wana CCM kwenye jimbo letu? Madhambi, madhambi, madhambi. Na jeshi la polisi haliingilii hata kidogo, kwa sababu wanaofanya madhambi ni CCM. Na jeshi la polisi sijui wana kiapo gani ambacho hakipo kwenye sheria za Tanzania za kuiruhusu CCM kufanya kila anachotaka kufanya, hata cha kidhalimu namna gani. Sasa siku 18 tu zimebaki, siku 18 zimebaki. Huu uovu huu wa miaka yote hii, haya machungu haya, mwisho wake iwe tarehe 28 ya mwezi huu. Hilo la kwanza ambalo nilitaka niliseme, ndugu zangu, ni la nchi hii, kwa sababu wanatuumiza kila mahali, na nasikia wanaambiwa sasa, ama polisi hao ma OCD na wakuu wa polisi wa mikoa wameambiwa, tunavyosikia, wameambiwa wahakikishe kati ya sasa na uchaguzi, tarehe ya uchaguzi, wavamie ofisi zetu, wapige watu wetu, waharibu vifaa vyetu, wakamate wagombea wetu na kuwashtaki makosa ya uongo, ili siku ya uchaguzi wasiwepo, wawe magereza. Ndivyo tunavyosikia. Wanafikiria wakifanya hivyo watashinda uchaguzi huu. Watakachofanikiwa kufanya ni kuiingiza nchi hii kwenye machafuko makubwa, kwa sababu mwaka huu hatutakubali kuonewa. Mwaka huu hatutakubali wizi wa kura. Mwaka huu hatutakubali ujinga tena. La pili nalotaka kulisema na tulitafakari jana Rais Magufuli alizungumza uwanja wa Taifa. Alizungumza, na katika mazungumzo yake mengi alikuwa na mnadi mgombea ubunge wa jimbo la Temeke, mwanamama, na akasema hivi: nileteeni huyu mwanamama, tena anapendeza, ni mweupe, Akija huyu kuninilia shida zenu, nitamsikiliza huyu kwa sababu ni mweupe kuliko nitakavyowasikiliza wanawake weusi. Namsingizia jamani, huyu nitamsikiliza zaidi kwa sababu ni mweupe kuliko wanawake, kuliko ninavyoweza kuwasikiliza wanawake weusi. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye anatambua maana ya kuwa rais, au ni kauli ya mtu wa aina gani? Kwenye uchaguzi huu rais amekwenda mahali, alikuwa ameenda kumzika Mkapa, mnakumbuka. Wakati anarudi akasimama pale Rufiji akanunua jogoo shilingi 100,000. Sikuwa anajua kuna jogoo wakubwa hivi wa 100,000, lakini akanunua jogoo wa 100,000. Akasema, akakabidhiwa yule jogoo, akamwambia yule aliyemuuzia jogoo, tena uje na nyumbani kwetu nikupe na mama yangu. Hayo ni maneno ya rais jamani. Nani anayeweza kusema maneno ya aina hiyo kwa mama yake, kuhusu mama yake? Nani anayeweza kusema kauli ya aina hiyo, uje nikupe na mama yangu? Anayeweza kusema maneno ya aina hiyo ni mtu wa aina gani? Na kila rais wetu, kila akipanua mdomo wake hivi kuzungumza, akitaja wanawake, lazima aseme mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi sijui shida ya rais wetu na wanawake, sijui. Isipokuwa naombeni wana CCM, hebu naombeni mtafakari kauli za huyu mgombea wenu wa urais kuhusu mama zenu, kuhusu dada zenu, kuhusu shangazi zenu, kuhusu wake zenu, kuhusu binti zenu. Huyu anayesema akienda mwanamke mweupe atamsikiliza kuliko akienda mwanamke mweupe. Hebu fikirieni wana CCM, ni mgombea wa aina gani huyu?
Ana michongo huyo bwana.
Ninafahamu ana madaktari, anatembea na madaktari. Hebu hao madaktari wanaomzunguka rais watusaidie kutuambia rais wetu yuko sawasawa au kuna shida mahali. Mtu anayesema kwamba anayemuoza mama yake yuko sawa, hebu tusaidieni madaktari mnaombuka mheshimiwa mgombea yule, manake ananiita mtu yule, yaani mgombea yule. Hebu watusaidie, watuambie mtu anayetoa kauli za aina hii juu ya kina mama wetu yuko sawasawa Paula oywe. Sasa ndugu zangu wa Singida Mashariki na ndugu zangu wa Ikungi na Singida Magharibi, tuzungumze sasa ya ilani yetu ya uchaguzi. Nataka leo tuzungumze ya ilani yetu ya uchaguzi. Ilani yetu ya uchaguzi hii hapa inazungumzia uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Nataka nianze na maendeleo ya watu. Na nataka nianze na maendeleo ya watu kwa sababu Rais Magufuli amebandika mabango na watu wake wamebandika mabango nchi nzima yanayosema hivi: Tumetekeleza kwa kishindo mitano tena. Nanipata? Tuzungumze habari ya maendeleo. La kwanza, kuna kazi za ujenzi wa mambo mbalimbali katika nchi hii, karibu nchi nzima. Na mimi nawaambieni hivyo kwa sababu nimetembea tangu nimerudi mwezi wa 7, nimekanyaga nchi hii karibu kila mahali. Kuna ujenzi mkubwa unaenda kila mahali. Sasa kwa kawaida ukizungumza na mtu yeyote aliyesoma uchumi, awe wa Tanzania au wa Marekani au mahali popote duniani, atakwambia hivi: ukikuta nchi inafanya kuna majenzi makubwa yanaendelea kila mahali, hiyo nchi utakuta uchumi wake una pesa, kuna watu watakuwa, kutakuwa na biashara, watu watakuwa wanatengeneza pesa, kwa sababu sekta ya ujenzi, ukifanya majenzi makubwa namna mijini, watu waliojenga mahoteli, hakuna biashara ya hoteli. Kila mahali watu wanalia hali ngumu, vyuma vimekaza, si ndio lugha inayosema? Inawezekanaje sasa katika nchi ambayo kuna majenzi mengi hivi, kwa nini hakuna hela mtaani? Kwa nini kuna shida hivi? Sasa jibu lake ni hivi: napaswa kujua haya majenzi wanayoyafanya ni kina nani na wanalipwaje. Ukikuta majenzi haya makubwa yanayoendelea yanafanywa na makampuni ya nje, yakilipwa pesa, yananunua pesa za kigeni hapa, yanazipeleka kwao, yanaondosha faida na pesa za kigeni wanapeleka kwao, wanapunguza hela mtaani. Ukikuta makampuni ya nje yanajenga reli, mabarabara haya mnasikia wanavyotamba maflyover na nini, au sio? Makampuni ya nje yanajenga, simenti yanatoa wapi? Vyuma, nondo wanatoa wapi? Magari mengine na mitambo wanatoa wapi? Maana yake ni kwamba pesa inatoka hapa inakwenda nje. Ndio maana ya ukata huu. Ndio maana hakuna nini? Hakuna hela. Kama hii kazi ingekuwa inafanywa na wakandarasi wa ndani, pesa ingebaki ndani, watu wangepata ajira, watu wangefanya biashara. Mnanipata? Wafanya biashara, wakandarasi wetu wa ndani, wajenzi wetu wa ndani, kila mahali biashara zao zimeanguka kwa sababu kazi kubwa hizi za ujenzi zinafanywa na makampuni ya nje, kwa hiyo hela yote inakwenda nje. Ndio maana kuna njaa pamoja na majenzi yote haya. Maana yake ni kwamba anahamisha pesa ambayo ingekuwa kwenye mifuko yetu, ingekuwa kwenye biashara zetu, inakwenda nje, inaenda kusaidia nje. Wakandarasi nchi hii, wakandarasi wa Kitanzania hawajalipwa pesa. Watu wanalisha majeshi, wanalisha magereza, wanalisha mashule na vyuo, hawajalipwa pesa zao kwa miaka 5 ya utawala wa Magufuli, miaka 5. Kwa hiyo, kwa sababu wafanyabiashara wetu wa ndani hawalipwi, pesa hamna, pesa hakuna. Mfanyabiashara wa ndani akilipwa atanunua nondo hapa hapa. Mnanipata? Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mambo yanafanyika, kwa nini haya mambo badala ya kutuendeleza, badala ya kutupatia pesa ya kukuza biashara zetu, yanatufanya? Mnanifahamu? Ukiachia mbali ukweli kwamba TRA imefilisi wafanyabiashara wa kila mahali ukienda, Watu wamenyang'anya. Ukinyang'anya wafanyabiashara wa ndani biashara zao, ukawafilisi, wanaacha kununua bidhaa za humu ndani, kazi, ukosefu wa kazi unaongezeka. Mnanipata? Sasa sababu kubwa kwa hiyo ya kwa nini tuna hali ngumu wakati kuna mambo makubwa yanafanyika, tuna hali ngumu kwa sababu serikali haiangalii athari ya hayo mambo makubwa kwa wananchi wake. Mnanifahamu? Sasa sisi Chadema tumesema maendeleo ya watu, na maendeleo ya watu sio kwamba hatutajenga barabara. Kila serikali ya dunia hii inajenga barabara. Ya wakoloni, reli zilijengwa na wakoloni, barabara zilianza na wakoloni. Nyerere alijenga za kwake, Mwinyi alijenga za kwake, Mkapa alijenga za kwake, Kikwete alijenga nyingi tu, na Magufuli amejenga, na tukiingia madarakani na sisi tutajenga vile vile. Tofauti yetu ni hii: badala ya kujenga maflyover hayo ya Dar es Salaam, hayo ya Dar es Salaam wana mengi, wanavyosema ni mengi, badala ya maflyover, hebu fikirieni barabara zetu za vijijini unakotoka utajiri wa nchi hii. Utajiri wa nchi hii unatokana na kilimo. Angalia barabara zinazosafirisha hayo mazao yanayoiletea nchi hii utajiri wake. Barabara zote za vijijini, za wilayani zina hali mbaya. Nasema uongo? Kuna pesa ya kujenga daraja la kukatisha baharini Dar es Salaam, la kuwafanya mabalozi na mawaziri wapite kwenda maofisini kwao na kupunga upepo wa bahari, linakatisha baharini. Lakini ukienda kwenye barabara, na nimetembea nchi hii ndugu zangu, nenda Iringa, hali ya barabara za vijijini ni mbaya, kila mahali barabara ni mbaya, lakini ya kujenga ile ya kupitia baharini ni nzuri kweli, lakini ina manufaa gani kwa wananchi wa Ikungi na barabara zetu za vijijini? Jenga uwanja wa ndege Chato nyumbani kwake, unanipata? Uwanja wa ndege ni maendeleo, au sio? Ni maendeleo ya nani? Nani anayekwenda? Ndege gani inaenda Chato? Nani naenda kufanya mkutano Chato Jumanne hii, kesho kutwa. Na kabla sijafanya mkutano nitaenda kuangalia huo uwanja, na nataka wananchi wa Chato mniandalie jibu. Ni wangapi miongoni mwenu mmepanda ndege kwenye huo uwanja? Kuna hela ya kujenga uwanja wa kimataifa Chato, nyumbani kijijini kwa Magufuli, lakini hakuna hela ya kujenga barabara za kupitisha pamba na kahawa na korosho na mahindi na binadamu wote hao, ila za uwanja wa ndege zipo. Ndio maana tunazungumza maendeleo ya watu, maendeleo yawe na maana kwa wananchi. Hakuna maji kila mahali nchi hii, msiambiwe ni Ikungi tu. Mimi nimetembea kila mahali nchi nzima, wanalia maji. Kuna pesa ya kununua ndege kwa mabilioni ambayo hakuna mtu hapa ataipanda hata mmoja, ila pesa ya kutafuta maji ili watu wanywe, waache kuchangia maji na mifugo, hiyo ipo, hiyo haipo. Ya maji hakuna, ya ndege za Magufuli ipo. Ndio maana tunazungumza maendeleo ya watu badala ya maendeleo ya vitu. Nyerere mwenyewe alisema, Nyerere huyo wana CCM wanamfanya mali yao binafsi. Alisema maendeleo, hicho mnachoita maendeleo, maana yake ni maendeleo ya watu.
Mambo yale yanayowezesha watu kumudu maisha yao. Na Mwalimu akasema sio barabara, sio majengo. Dar es Salaam kuna majengo mawili sasa marefu, nafikiri ya 4 katika Afrika. Ukiangalia wapangaji wanaopanga, 20% ndio wanapanga. Lote hilo hakuna anayelipanga hata mmoja. Ni maendeleo, linaonekana zuri kweli. Lina maana gani kwa wananchi nyingi? Hospitali hazina madawa, kina mama wanahangaika wakati wa kujifungua, hamna hela, hakuna madawa. Ukienda mgonjwa unaambiwa kanunue dawa. Yanahitaji pesa, au sio? Yote haya yanahitaji pesa. Madawa yanahitaji pesa, maji yanahitaji pesa. Sasa pesa tunaitoa wapi? Si swali zuri? Pesa itapatikana kwanza kwa kuhakikisha kwamba badala ya kupeleka kwenye miradi hii isiyokuwa na maana yoyote kwa wananchi, hii ya ndege haina maana yoyote kwa wananchi. Hizo ndege hakuna inayoenda Ulaya hata moja, hakuna inayoenda Marekani hata moja, zinarandaranda humu tu na nyie hamzipandi, na ni hasara. Ndio maana hata serikali haitoi hesabu yake, kwa sababu ni hasara. Zilinunuliwa tu ili tuonekane na sisi tunazo. Badala ya kupeleka pesa kwenye ndege ambazo hazina maana yoyote kiuchumi, tupeleke hela kwenye huduma za jamii. Taifa likiwa na afya litafanya kazi, wataleta maendeleo. Badala ya kupeleka pesa kwenye daraja la kupita baharini ili wapite mabalozi, tutapeleka pesa kwenye barabara za vijijini, kwenye maji vijijini, kwenye elimu. Leo hii tukizungumza habari ya elimu, madarasa kila mahali yamefurika watoto, lakini hatuzungumzi kujenga shule mpya, hakuna habari hiyo. Hatuzungumzi kujenga vyuo vya walimu, kufundisha walimu wakuja kufundisha hili jeshi la watoto wanaojaa madarasani. Hakuna anayezungumza habari ya vyuo vya walimu. Tunazungumza habari ya ndege, flyover. Ujinga mtupu. Tutapeleka pesa kwenye masuala yanayogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Tunahitaji kutengeneza ajira kwa ajili ya mamilioni ya vijana wetu hawa. Vijana wetu hawa wote hawa wanahitaji ajira. Sasa ajira sio lazima ziwe za serikali tu. Ukweli wa Mungu ni kwamba ajira kubwa zaidi lazima zitokane na sekta binafsi. Sasa kama unaua sekta binafsi, na Magufuli anaua sekta binafsi, anafilisi wafanyabiashara, anafilisi wenye viwanda. Kama unaua wafanyabiashara binafsi, unaua wenye viwanda, unafunga biashara zao, unawafilisi, unatengeneza tatizo kubwa zaidi la ukosefu wa ajira. Kwa hiyo sisi tutafanyaje? Tunataka kwanza wafanyabiashara wetu wafahamu, na wanaotaka kujenga viwanda wafahamu, wakileta pesa zao nchini kwetu wakawekeza kwenye biashara au viwanda au kilimo, watakuwa salama. Miaka 5 ya Magufuli ni miaka ya unyang'anyi. Yaani nikiwaambieni, wanapita hawa mausalama wa taifa, TAKUKURU, sijui nani, wanapita kwenye mabenki, wakikuta una hela kidogo tu wanakufuata na kuambia hujalipa kodi miaka 20, saini hapa tuchukue hizo hela au tunakufungulia kesi ya uhujumu uchumi ukaozee gerezani. Ukaozee. Kwa wafanyabiashara kwa mamia na mamia wamenyang'anywa pesa zao, wamenyang'anywa pesa zao, biashara zao zimefungwa. Sisi tutarudisha hiyo imani kwa wafanyabiashara wetu, tutawaambia pesa zenu ziko salama, na kuhakikisha pesa zenu ziko salama. Hii tabia ya TRA kuchukua pesa za watu Bila amri ya mahakama tutaikomesha, kwa sababu tutaweka utaratibu wa kisheria utakaosema huwezi ukafilisi mfanyabiashara hata kama ana deni, hata kama ana deni, mwekee utaratibu wa kulipa hilo deni taratibu, ili aendelee kutoa ajira, aendelee kutengeneza uchumi kwa ajili yake na kwa ajili ya wanaomtegemea. Sawa sawa. Tutanyang'anya mamlaka haya ya kunyang'anya nyang'anya watu pesa bure haya. Sawa sawa, eh? Tutaweka utaratibu utakaolinda mali ya kila mtu. Sasa hivi hazina ulinzi kabisa. Magufuli kila mahali nyang'anya watu mali zao. Ndio maana tukifanya hivyo sasa, watu wataleta pesa, watawekeza. Miaka 5 hii, miaka ya Kikwete, mnafahamu jinsi ambavyo biashara ilishamiri na watu walifanya biashara hapa. Mlifanya biashara vizuri sana, hautakosea. Nataka turudishe huo utaratibu, watu wafanye biashara, watu watengeneze pesa. Tukiwa wote tuna njaa, nani atakayemsaidia mwenzake? Hata kama wanasema kifo cha wengi harusi, hivi kweli kifo cha wengi ni harusi? Kwa lazima tutengeneze mazingira ya kiuchumi ya kuhakikisha kwamba yule yeyote anayefanya biashara, awe mamalishe wa Ikungi au muuza miwa wa hapa au Mohamed Dewji alitekwa na yeye, si mnafahamu? Na anyang'anywa hela nyingi tu, sio kutekwa. Hiyo kutekwa ilikuwa ni sehemu ya kumnyang'anya hela zake. Sasa lazima tutengeneze utaratibu wa kulinda watu wafanye biashara, wafanye shughuli za kiuchumi, watu wauze mazao, watu watajirike. Utajiri sio kitu kibaya.